Jina mdogo wangu. Unajielewa kweli wewe? Au ndo umesharogwa?
Kwa nini lakini?
Kwa nini nasema hivyo? Wewe uelewe nini? Hapa yenyewe upo kimakosa.
Kaka, ina maana haya masuala hayajaisha tu mpaka leo kakaangu.
Tatizo lako unapenda kuchukua kila kitu kirahisi rahisi. Unafanya mambo ovyo ovyo. Mimi nachokuomba urudi nyumbani. Otherwise huyu mwanaume atakuua.
Kaka, kuna jambo mimi nadhani wewe ulifahamu. Usichokijua Kabigi ni mwanaume sahihi sana kwangu. Pia ni mwanaume ambaye mimi ananipenda na ni mpenzi wangu. Hata kuja nyumbani kujitambulisha kaka.
Kujitambulisha? Hivi pale kuna muuaji? Yaani wewe unaumwa afu yeye hajasema. Eh?
Kaka. Na kuhusu swala la kuumwa, yaani ni udhaifu tu wa mwili ambao mtu yeyote anaweza ikamtokea. Na sio kwamba ninaumwa hivyo. Ni kidogo tu.
Mimi nachoomba urudi nyumbani. Huyu mwanaume hakufai kabisa, hakufai. Kwa sababu hata hizo skendo zake za uchawi watu wake wa karibu wanazijua. Mimi nachokitaka urudi nyumbani. Tumeelewana? Basi mimi nikuache hapo.
Sawa, karibu.
Na nitakuja tena siku nyingine.
Yaani wewe unashindwa kukaa kumshauri mwenzio vitu vya maana, mnakaa mnaanza kushauriana vitu vya ushirikina. Faida yake nini?
Ah, mzee shikamo.
Ama cha salamu hapa, na wala sihitaji shikamo yako. Hivi wewe unakaa chini kweli unamwambia rafiki yako twende kwa mganga ukamfunge mke wako ili asije akakuchiti nje. Yaani wewe unampeleka kwa mganga ili yule amfunge mkewe asiende kumchiti. Ha? Leo mnasababisha yule binti wa watu anapata matatizo. Mnaona anavyoteseka? Mnaona anavyopata tabu yule binti wa watu?
Sasa mzee, sikia. Labda nikwambie kitu kimoja. Yule kijana wako alikuwa anahitaji msaada, na kwenye kuniomba mimi msaada nikamsaidia kumwelekeza kwa bibi yangu, na bibi yangu mimi ni mtaalamu sana kwa shida ambayo aliyokuwa ameniambia. Sasa unajua binti ambaye amemwoa kijana wako ni binti mzuri sana.
Yaani mpaka hapo ndo sikuwahi jua kama wewe mjinga kama yule mjinga mwenzako. Na leo ndo nimetambua kwamba kweli ndege inayofanana na inaruka kundi moja. Inaonekana kabisa kwamba nyinyi akili zenu zinafanana, ndio maana mnashindwa kushauriana vitu vya maana. Alafu baadaye mnataka misaada kwa watu kwa vitu ambavyo mmevianzisha nyinyi. Hivi hamjioni kama nyinyi wajinga? Ha? Alafu mnataka kusaidiwa, mnakwenda kuanzisha jambo kwa upumbavu wenu nyinyi. Leo mnakuja pepe pepe, anakuja sasa wewe na yule ndio mmalize swala lenu. Mimi masuala kusumbuana na nyinyi sitaki. Ushele kwa sababu nimekuona wewe kumbe mpumbavu na akili zako zile zinafanana na yule. Sasa endelee na ujinga wenu huo huo mlikuwa mmeufanya. Wajinga wakubwa nyinyi.
Kati ya mimi na nani mjinga?
Hasani, hivi kumuonesha jii nyumbani wewe unaona ni ujanja yani?
Mimi nimefanya kazi yangu pale nimeondoka.
Umefanya kazi yako? Ile ni kazi uliyoajiriwa. Yaani wewe ajira uliyopata ni kutafuta tafuta nyumba za watu, kuspy nyumba za watu na kuwaleta watu ambao hawastahili, si ndio?
Kaka, kwani unanichukia sana hivi? Nimekukosea nini mpaka unanichukia kiasi hicho?
Asani, yani njia unazopita mimi sitaki upite, na nitakuchukia sana endapo ukiendelea kufanya huo ujinga unaoendelea kufanya. Kaa mbali na mimi.
Brother, unanipigia nini? Eh? Mimi kumwelekeza G nyumbani kwako ndio unakuja kunipiga? Kwani G si shemeji yako? Ah, si shemeji yako, kwani wewe hujui?
Wewe unajua ushemeji mimi na G umeingiaje? Yaani ushemeji wangu mimi na G wewe haikuhusu. Wewe dili na yule chizi mwenzio. Mimi sifugi dread kama yeye. Sijui unanielewa? Sitaki uingie katika anga zangu. Tena kaa mbali. Mwambie na yule chizi mwenzio. Yaani njia zangu mimi sitaki mtu yoyote azipite. Na hiki ulichokipata hapa, huo ni mwanzo. Ukiendelea.
Hodi hodi.
Asani, karibu.
Asante.
Unajua kuna mtu hapa nimemwelekeza anakuja sasa hivi, ni mgeni mitaa hii. Kwa hiyo ulipogonga tu nikajua mgeni wangu kaja. Kumbe ni wewe.
Ni mimi Madam Dasi. Nimekuja mara mbili ofisini kwako. Sijakuona. Ni muda.
So unajua rafiki yako akisharudi, hapendi kabisa niwe natoka toka hapa nyumbani. Na nadhani unamuelewa. Na kweli pia alinipa taarifa zako, umeenda mara mbili nzima unaniulizia.
Ndio.
Nimeogopa, nikajiuliza kwa nini jamani? Mara mbili mbili uje kuna issue gani?
Ya kawaida tu, lakini Madam Dasi, kilichonileta hapa ni mchongo ule wa kazi uliniambiaga kile kipindi. Mimi nikaupuuzia, nikachukulia poa, umeona? Lakini sasa hivi ndo nautaka ule mchongo wa kazi kwa sababu kule ninapofanya kazi sasa hivi bosi wangu hela hana.
Vipi, mbona unaangalia kwa jicho hilo?
Kwa hiyo kukuangalia wewe ni mume wangu ni kosa?
Sijalizoea hilo jicho. Nishazoea nikisindikizwa unasindikizwa kwa jicho la mahaba. Lakini leo unaniangalia kwa jicho kali ambalo linaashiria kwamba kuna jambo ambalo sio zuri. Kuna shida gani?
Unajua nakushangaa sana mume wangu. Yaani sasa hivi imefika stage sasa. Kwa hiyo kumbe napangiwa wewe ni mume wangu, lakini muda huu muangalie mumeo, muda huu simwangalie mumeo, ndio hapo tulipofikia. Sikiliza mume wangu. Ninachotaka kujua hapa ni kitu kimoja tu na wala sio kitu kingine. Kwenye hii simu yako kuna namba imeseviwa Tifa. Nachotaka kukijua huyu Tifa ni nani na kuna nini kinachoendelea kati yenu ambacho mimi mkeo sijui, ila we mume wangu unajua. Ni kitu gani?
Nisikilize mke wangu. Yaani ina maana wewe saizi ushaanza kuchukua hii simu na kuanza kuichunguza. Na ni kwa nini unajiamlia tu kupekua pekua hii simu? Kwa nini?
Mume wangu, natakiwa utambue kwamba mimi ni mke wako. Na huyu Tifa amekutumia hadi location. Huyo mwanamke nje anajua kabisa wewe unapatikana wapi, ambaye mimi simfahamu na wala sijui na wala hata katika ukoo wako.
Nisikilize. Nilikuambia kaa mbali na simu yangu.
Wewe ulikataa ofa yangu wewe ukakubali ofa ya rafiki yako. Ila kijaribika kitu. Yule mtu niliongea naye, lakini mara mwisho nilikutana naye bado hajapata driver ambaye atakuwa anamuendesha. Sasa sijui kama amegaili au bado anatafuta mtu hajapata, ila hamna noma. Nitakucheki mawasiliano si hapo.
Oya, na utaka ule mchongo wa kazi, uweze amini. Basi bwana, umesikia? Mfanyakazi wako ananitaka.
Shoga yangu wa dukani?
Ndio.
Kwa umemkataa?
Kumkataa sikumkataa, lakini si unamjua shoga yako mwenyewe.
Ana mambo mengi, anapenda hela, afu kiangalia mimi mwenyewe hela sina.
Na unavyopendaga kuwa smart wewe. Nahisi ndio maana kaingia kingi. Kajua bonge la fogo linaenda pale dukani.
Kwa hiyo mimi sikumjibu chochote. Mimi kama kumkaushia tu.
Hey Aisha, karibu.
Afadhali nimekuona maana nimeulizia ulizia hapa.
Jamani, wapotea sana?
Sio sana ila nimeulizia ulizia ndio maana.
Karibu jamani, nimefurahi.
Asante sana, asante.
Sasa mimi nilikuwa namsubiria hapa mgeni wangu. Nitakupigia simu tutaongea.
Sawa.
Haya, kwa heri. Ingia Aisha, ingia ingia jamani.
Asante.
Umejua kunisusa wewe dada.
Yaani upendo ninaokuonesha basi na wewe ubebe vile vile. Lakini sio unaanza kuchokonoa chokonoa vitu ambavyo havistahili. Unachokitafuta, narudia tena, unachokitafuta au unavyotaka kuvichokonoa chokonoa vitakugharimu. Naomba simu yangu.
Simu sikupi mpaka nijue Latifa ni nani. Kwako inaweza kawa ni jambo dogo, lakini kwangu mimi mkeo ni jambo kubwa sana. Nikijua ni nini nitakupa simu yako.
Wewe. Anipe simu.
Yaani huyu mwanaume ananipanda kichwani. Sasa subiri nitamfurahisha. Hello. Habari. Sasa sikia, kama tulivyoongea jana, mimi nakaa mtaa wa nyuma tu hapa. Nyumba namba 5. Njoo hapo utanikuta. Okay, sawa.